Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi kwa hii miaka miwili kwenye eneo la sekta ya afya ambayo imeleta revolution kubwa sana kwenye afya, na kama ambavyo tumesema kwamba wakati rais wetu anajipanga kuona kwamba ni namna gani tutaboresha huduma za afya, yalionekana maeneo mbalimbali ambayo yalitakiwa kuboreshwa. Moja ni miundombinu ya afya, lakini pia maana yake ya kupeleka miundombinu ya afya karibu zaidi na wananchi ili huduma za afya ziwe karibu na wananchi. Lakini pia kuna eneo la teknolojia ya afya kwa maana ya kwamba kununua vifaa tiba, kununua madawa na vitu vingine ambavyo anapokuwepo mtaalam basi apate vifaa tiba, na ndio maana umesikia kwamba wakati rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani ilikuwa ni hospitali mbili tu za mikoa zenye CT scan, lakini leo tunapozungumza hapa hakuna hospitali ya mkoa nchi hii ambayo haina CT scan na vifaa vingine. Sasa nimeamua tukutaja hiyo moja ambayo ni vile vikubwa, lakini ni hospitali moja tu ya kanda ilikuwa na MRI machine, lakini leo tunapozungumza hakuna kanda ambayo hawana MRI machine. Maana yake kwa miaka miwili sio tu rais wetu amefanya revolution kwenye huduma za afya ambazo moja zimepunguza kwa asilimia 97 rufaa ya kupeleka watu nje, kwa sababu kulikuwa na Watanzania walikuwa wanapelekwa nje kwa ajili ya kupata tiba. Na kwa hii miaka miwili ameingiza fedha kwenye maeneo matatu. Ameingiza fedha kwenye miundombinu kwa maana ya kujenga hospitali, ameingiza fedha kwenye kununua teknolojia, lakini ameingiza fedha kwenye kujenga wataalamu. Na ikapunguza rufaa za watu wetu. Walikuwa wengine wanakwenda Ulaya, wengine walikuwa wanakwenda India, wengine walikuwa wanakwenda Marekani kwenda kutibiwa. Sasa kwa asilimia 97 tumepunguza kile kiwango ambacho watu waliokwenda. Sasa asilimia 97 ya Watanzania sasa wanapata huduma hapa nchini. Maanake kwa uwekezaji aliyofanya rais wetu umeleta impact kubwa sana kwa kupunguza kwetu asilimia 97 ya watu wanaoenda nje. Lakini sio hivyo tu, mmeona nyie waandishi wa habari kwenye maeneo mbalimbali, nchi wenzetu wanaotuzunguka. Mmeona wenzetu wa Rwanda, mmeona wenzetu wa Malawi, mmeona wenzetu wa Zambia na sehemu zingine wamekuja hapa Tanzania kusign contract na sisi kwa ajili ya watu wao kutibiwa ndani ya Tanzania. Maana yake ni nini? Uwekezaji mkubwa aliofanya rais wetu ndani ya afya kwa muda mfupi huu wa miaka miwili haujapeleka tu impact kugusa maisha ya Watanzania, lakini imevuka nje ya mipaka ya Tanzania. Leo wenzetu waliotuzunguka sasa, badala ya wao kwenda India, kwenda sehemu zingine na Ulaya kwenda kutibiwa, sasa wanakuja wengine Tanzania na wameongezeka, wanaendelea kuongezeka wengine wanaokuja kwa ajili ya kuhitaji huduma hapa kwetu Tanzania. Sasa katika tukaainisha kwa nini hatujaweza kukabiliana na hili tatizo kwa asilimia 100. Mlituona tukiwa na Mheshimiwa Rais wetu Ikulu, wataalamu fulani walivyotoka Marekani kwa ajili ya kusaidia mambo mbalimbali. Mojawapo ya maeneo tuliyogundua, moja, sasa hivi kwenye nchi rais wetu amenunua teknolojia. Amenunua teknolojia na tunazo teknolojia kwa ajili ya kutibu watu wetu. Lakini tumejikuta kwamba hatuna wakati mwingine rais ameshaleta kifaa, rais ameshaleta mashine kwa ajili ya kutibu, lakini tunajikuta hatuna mtaalamu ambaye anaweza akatumia hivyo vifaa ili kuweza kupeleka tiba inayotakiwa. Kwa hiyo rais wetu akaanzisha, akatoa fedha, ndio maana tumesema ni utaratibu wa rais wetu, ni ufadhili wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutibu wataalamu bingwa na bingwa bobezi. Kwa hiyo fedha akatoa fedha akaipa Wizara ya Afya Bil. 9 kwa ajili ya kusomesha watu ndani Na nje ya nchi. Kwa nini? Ni kwa sababu pamoja na kwamba ameleta vifaa vingi, ujenzi mkubwa umefanyika, lakini tumekuja kugundua kuna kiasi fulani aina ya utaalamu ambao sisi hatuna. Hakuna njia nyingine zaidi ya kupeleka watu nje ya nchi na wengine kusoma hapa Tanzania ili tupate hao wataalamu, ili tuweze kufikiwa kiwango cha kwamba sasa watu wetu wote kwa 100% wanaweza wakapata huduma zote ndani ya nchi. Hili la kusomesha litachukua miaka miwili mimi zaidi ya mitatu ili tuweze kuona matokeo yake. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kutangaza kwamba sasa kutayari rais wetu ametoa fedha, programu yake imeanza, kwa maana ya kwamba tunawaambia wataalamu wa afya ambao wanapenda kusomea maeneo mbalimbali ya ubobezi mbalimbali kwenye maeneo ambayo tutayaainisha ambayo yana upungufu na tunahitaji hawa wataalamu kwa sababu kwa sasa hawako nchini, wa apply na wafuate taratibu ambazo watapewa na wataalamu wa Wizara ya Afya ili waweze kwenda kusoma kwenye hizo nchi.